Tulipo hapa ni shule ya msingi Mpakani iliyoko katika kata yangu ya Tunduma ambayo ina shule mbili, kuna shule ya Mpakani na shule ya msingi Mwaka. Na leo hapa tulipo ni ofisi ya mwalimu mkuu ambayo muda mwingi wakati wa ukarabati wa jengo hili fedha zilikuwa zimetuishia, kwa hiyo ikabakia tu chumba hiki cha ofisi ya mwalimu mkuu akikufanyiwa ukarabati. Kwa leo unaona namna ambavyo kinapigwa dari juu ili kuweza kupendeza na kumhudumia mwalimu wetu vizuri, lakini pia mimi kama mheshimiwa diwani nimejitolea marumaru katoni kadhaa hapa, katoni 5 kwa ajili ya kukamilisha uwekaji wa marumaru hapa chini kwenye ofisi yake, ili angalau mwalimu mkuu wetu anapokaa hapa ndani katika usimamizi wake wa taaluma katika shule hii aweze kujisikia kama na yeye ni mtumishi wa umma na akae kwa amani huku akiratibu mambo yake bila kusumbuliwa na vumbi na vikohozi ambavyo vina sababu. Kwa hivyo tumeamua kufanya ukarabati kwa kuchangishana wenyewe, watendaji wangu wengine wamechangia maji, wengine wamechangia simenti, wengine wamelipa mafundi. Kwa hiyo mimi nikajitoa marumaru. Kwa hiyo tumeamua kukamilisha hii ofisi ili angalau mwalimu wetu aweze kukaa hapa kwa amani na afundishe watoto wetu ili kukuza taaluma katika kata yangu ya Tunduma mjini. Kama mwenyekiti wa kamati ya maendeleo nimehamasisha wenzangu, tumekubaliana tufanye hilo zoezi. Lakini sambamba na hilo, katika eneo hili hapo nje unakuta kuna ujenzi wa shule. Ujenzi huu wa upauaji wa jengo hilo la nje ni fedha kutoka kwa mheshimiwa mbunge. Baada ya sisi kujipiga piga na wananchi wa Tunduma na wadau mbalimbali, hasa ni washukuru sana wafanyabiashara wa mji wa Tunduma. Wengi wamejitoa sana kwa moyo kuhakikisha msingi unaanza, jengo hilo linakuwa mpaka hapo lilipofikia, kwa sababu tulianza ujenzi wa hilo jengo kwa nguvu za wananchi, kwa maana michango kutoka kwa watoto wenye wazazi. Lakini ilipofungwa shule zilipofungwa, maana hatukuwa na michango hiyo tena, ikabidi tujiongeze, twende mitaani, twende kwenye maduka kuomba msaada. Wako waliotoa 50,000, wako waliotoa simenti mifuko 10, wako waliotoa tripu za mchanga, wako waliotoa 100,000, wako waliotoa 500, wako waliotoa 5,000, ili kuhakikisha kwamba jengo hilo linafikia usawa wa mtambao wa panya, kwa maana hapo lilipofika kabla halijaanza kupauliwa. Lakini mheshimiwa mbunge kupitia mfuko wake wa jimbo alishatupatia shilingi milioni 5 shule hii ya Mpakani, ndio hiyo ambayo sasa inafanya kazi ya kulipaua hilo jengo. Utakuta mafundi wako hapo nje wanapiga kenchi, na kesho nadhani au kesho kutwa tutaanza kupiga bati. Kwa hiyo namshukuru sana mheshimiwa mbunge kupitia mfuko wake. Lakini pia nichukue nafasi kumshukuru mkurugenzi wa halmashauri. Jana nilipofika tulikuwa tuna fedha hata za fundi hapo nje. Mkurugenzi jana nikaenda halmashauri nikamuomba akatusaidia shilingi milioni 1 kwa ajili ya kumlipa fundi. Kwa hiyo tunaendelea kumshukuru na yeye mkurugenzi kwa kuiunga mkono shule hii. Amekuwa bega kwa bega na sisi kuhakikisha kwamba shule hii inakuwa kitaaluma, lakini pia na walimu wanaoweka wenye kiwango, kwa sababu mji wa Tunduma huko mwanzo kulikuwa na tatizo kidogo kitaaluma, lakini sasa hivi mkurugenzi toka amefika huyu mama anafanya kazi nzuri Ubieda. Kazi imekuwa nzuri na mambo yanakwenda. Shule za sekondari zinajengwa, shule za msingi zinakarabatiwa kwa kushirikiana na mwenyekiti wa halmashauri Ali Mwafongo na mimi kama makamu meya. Kwa tunahakikisha kwamba taaluma kwa ujumla katika mji wa Tunduma inakuwa. Kwa ni shukuru pia viongozi wangu wa chama kwa kunilea katika maadili ambayo yanafanya nijitoe kwa watu na kwa shule hizi.
Nawashukuru wapendwa wananchi na wadau mbalimbali ambao wamewezesha, wamejitoa kwa hali na mali hadi kufikia hatua iliyofikia hiyo ya kupaua vyumba vyetu vitatu vya madarasa. Sambamba na vyumba vitatu, pia nilipokuja hapa kwa kweli ofisi ilikuwa haijakamilika. Katika mahangaiko yangu ya kutaka kukarabati ofisi, namshukuru Mheshimiwa Diwani amenisaidia na kuchangia marumaru katoni 5 ili ziweze kusakafia ofisi ya mwalimu mkuu. Namshukuru pia mtendaji ambaye alijitoa kumlipa yule fundi atakaye weka ile marumaru. Nawashukuru na wadau mbalimbali na watendaji wa mitaa ambao wanaendelea kujitoa na wenyewe kwa ahadi mbalimbali, wengine wameahidi simenti. Kwa kushirikiana pia na mratibu elimu kata, majengo, miundombinu ikiwa mizuri, hakika na taaluma itainuka.
Sekela Samola. Lakini nimependezewa sana na kazi ya mahali hapa. Kweli viongozi wa mji huu wanafanya kazi kwa kweli. Toka siku mbili kenchi zimeshamalizika. Jengo mara chache zisingekuwa corona kwa kweli hapa isingekuwa, yani corona imekwamisha mambo mengi sana. Jengo liko vizuri. Diwani yuko vizuri, mtendaji yuko vizuri, mpaka aliyesimamia hili jengo yuko vizuri sana.
Nampa eko sana yani. Na watoto wetu wakifungua wakiendelea na masomo wataendelea vizuri. Tunawashukuru wafanyabiashara wa mji wa Tunduma ambao mnaendelea kutuchangia mahali hapa. Namshukuru mtendaji, walimu waliokusimamia mahali hapa. Jengo liko vizuri.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.